Game tamu la degi. Piga kitu yani. Game ka mpira kako unyama hivi. Degi.
Hodi.
Kosa kule.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Baby. Kipenzi changu.
Mpenzi. Za siku.
Karibu, karibu, karibu mama. Na umependeza.
Lakini mimi sijapenda. Ujue amenisuka lakini mimi sijapenda hivyo.
Ah, bwana baby umependeza. Si unaona jinsi ulivyopendeza kabisa? Unyama mwingi. Hapa ndo magetoni sasa. Yaani kila kitu, ukitaka kila kitu, mimi ndo bosi. Yaani huu mtaa wote unaona, mimi ndo tajiri. Unapaona jinsi palivyo kwangu? Yaani hapa muda wote njoo, tunapika chakula, tunapakua, tunakula, tunalala. Maisha yanaendelea baby.
Sasa
Alafu baby, tuanze chumbani.
kufanyaje?
Fanyaje wewe si unajua wewe si mtu mzima au? Baby sijiongeze.
Imekuwa ubwabwa tena. Kwani huko tunaenda kufanyaje?
Ah, wewe si mtu mzima. Naam?
Kufanya nini?
Ah, wewe si mtu mzima baby, unaweza kujiongeza. Wewe.
Mimi ungejua nimekuja tu hapa kupiga story.
Ah.
Yaani mimi kilicholeta story nimekukumbuka nikaona tu nije.
Ah, baby story.
Ndio.
Ah. Story kabisa.
Story kwani hapo cha ajabu kipi? Au ulikuwa na matarajio yapi?
Ah.
Tofauti na story mimi ningekuja kufanya nini?
Tofauti na story kwa umekuja kufanya nini? Si kwa umekuja wewe si mtu mzima unaweza kujiongeza baby.
Yaani nimekuja tupige story hapa.
Ah.
Afu hivyo utanigea na nauli baadaye.
Eh? Na nauli tena?
Sasa si hata hiyo nilokuja nayo hujanirudishia ujue.
Ah, unasikia ngoja nikwambie kitu.
Mimi nimenyamaza.
Ila kuna mwanangu mmoja anajua kupiga story.
Sasa kwa nini sasa umpigie?
Hizi ngoja nimpigie simu.
Umuite wa nini sasa?
Hamna, nampigia simu aje tu. Ha? Aweze kukupa story. Sawa? Mwanangu Bravo. Njoo nyumbani mwanangu mara moja. Chapu kidogo.
Au mikato mikato.
Naona. Hey, boss, karibu bwana bwana. Karibu, njoo kae karibu na shemeji. Hey.
Vipi vipi lakini
Fresh mwanangu, niambie.
mbona sasa hata nishazoea hapa juu juu.
Ah, juisi zipo tu kule jikoni baadaye baadaye nitakupa.
Haina.
Karibu kiti. Nasikia Bravo. Shemeji yako anataka story.
Story umesema?
Anataka story.
Anataka story. Kwanza tuongee vizuri. Shemeji unasikia? Mwaka 90 hivi pale sawa? Nilikuwa nimempangisha Mwana Malundi. Unamjua lakini Mwana Malundi? Nilikuwa nimempangisha. Mimi kwenye kudai ni mbaya, nilikuwa namdai mpaka alikimbia. Unaona zile alama zile za mawe zile? Alikuwa anakimbia anaacha mawe, nilikuwa namdai. Kila hatua anaacha mawe. Yaani hatari sana. Unasikia, achana na hiyo sasa shemeji sawa? Kwenye banda la video, unaona mabanda ya video yote yaliyopo hapa Mwanza? Mimi ndo mmiliki. Sasa traffic walikuwa wanaingia kwenye vibanda vya video wanadai tozo. Mimi nilikuwa nakata leseni, unaona hizi kadi za nanili za NIDA nilikuwa naziingiza na hapa na narudishia hela. Sema shemeji hujachelewa bado.
Naombeni maji ya kunywa.
Nanili mletee maji ili akiwa anapata story anashushia na maji. Sawa? Umesikia?
Wewe nimletee maji?
Mletee maji, kila story na maji. Unasikia nanili shemeji?
Hamna shida, wewe nimletee maji shemeji yako.
Wakati wao wanafuata maji tunaendelea. Sawa shemeji? Kuna story hiyo moja. Nilikuwa sijamwambia hata mwanangu sijawahi kumwambia. Hivi unajua kama mimi nawekaga sukari kwenye nanasi? Kuna mwanangu yule wa nanili wa Nzega kule.
Haya hapa, baby wangu.
Wa Nzega kule. Kuna mwanangu wa Nzega kule anaitwa nanili Juma Khalid.
Yanakutosha hayo.
Juma Khalid unamjua? Juma Khalid unamjua?
Yaani kwa kweli mimi hata sielewi. Namjua.
Unamjua lakini Juma Khalid yule sawa? Alikuwa ana beti. Mimi nikasema siwezi nikabeti kinyonge hata siku hii. Siwezi nikabeti kinyonge hata siku hii. Unanielewa lakini shemeji? Unanielewa lakini? Nikasema mimi siwezi nikaekeza kwenye masuala ya kubeti wakati shemeji siwezi nikaekeza kwenye masuala ya kubeti, eti unabeti kwa unampa Simba na Yanga wanaliwa, alafu mimi hela yangu niliyowekea kwa jasho Sijafanya chochote. Nikasema mimi ngoja nicheze ndege John. Unajua kindege John kile kia viatu unakijua? Unasikia pale kwenye aviata pale. Sawa? Nikasema mimi siwezi nikacheza avieta kinyonge. Sawa?
Baby, una enjoy hizo story?
Mm.
Gani kuitie mwingine mwanangu MoBiMbA. Unamjua MoBiMbA?
MoBiMbA, unasikia? Shemeji, wacha mimi niwaache. Sawa? Mkitaka story mnishtue.
MoBiMbA eh.
Mkitaka story mnanishtua. Wa mikato.
Njoo nyumbani, njoo nyumbani.
Mkitaka story mnishtue.
Fresh, fresh, fresh. Njoo, njoo chapu nyumbani. Baby, anakuja sasa mwenye story. Huyo alikuwa hafanyi story. Kwa kama anatania tania vile yani. Yaani anakuja jembe. Ni ile nita anayo. Yaani kila kitu unachokitaka, wewe sema agiza hata soda, anakuletea yeye. We mimi ndio nimekuambia mimi ndio tajiri wa huu mtaa.
Naona hata mimi tajiri hadi wa story.
We angalia tu kwangu jinsi palivyo pazuri, safi. Sawa? Yaani wewe usijali. Wewe niambie baby. Niambie kila kitu unachokitaka. Kwa shida ni nini kwangu?
Naona ni tajiri hadi kwenye story rafiki yangu. Ubarikiwe.
Niambie kila kitu kipo.
Ah, wamikato.
Nataka si Ah! Ah, MoBiMbA.
Naona umetulia.
Ah, MoBiMbA.
Ah, noma. Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh bana.
Sasa siku hizi mnaangaliaga na katuni.
Ah, nishanunua yaani mimi. Ah, ni balaa. Katuni napenda mno.
Hatari. Nikasema sasa unanipigia simu pale, unanipigia simu pale.
Eh. Eh.
Ndio nilikuwa nimetenga chungu cha ugali sasa. Nikasema ngoja tu nizimishe nani hii.
Eh.
Nije kwako nani huyu nikusikilize. Naona uko na mrembo, mrembo salama.
MoBiMbA, karibu sana.
Uko vizuri.
Shemeji yako.
Ah, kitu.
Unasikia MoBiMbA?
Eh.
Shemeji yako anataka story.
Acha bana. Anataka story.
Eh.
Sasa umpe story sasa, umpe story.
Story mimi sina.
Hauna story?
Ah, nimeenda maana nimeamua kukuita wewe mwana.
Hatari. Ah, story hapa kwa story tu.
Tayari.
Ah, mbona zenyewe? Dada habari.
Eh, sawa.
Upo shemeji yangu.
Mm.
Unataka story eti?
Mm.
Ah, story hapa ni nyingi tu. Afa TV ni tofauti na ya kwangu hii.
Hii TV si inchi 43.
Eh. Unasikia? Unasikia?
Mm.
Mimi na TV yangu. TV kweli. Yaani hiyo kwanza hiyo TV yenyewe sasa ubonyezi bonyezi, ubonyezi bonyezi. Unaona bana, ubonyezi bonyezi, unakaa na remote pembeni kabisa. Pa pa, nilinunua Jerumani. Gharama, Jerumani gharama. Unafikiri mchezo 200,000. Gharama tena hiyo 200,000 yenyewe.
Hivi ngoja nikuulize kitu MoBiMbA. Ushawahi kukutana na Simba?
Nani Simba?
Simba.
Siku moja hapo unasikia shemeji yangu, siku moja hapa kuna siku moja tukaenda nani hii mbuga ya wanyama hii inaitwa nani na Serengeti sijui nani.
Wanaita Serengeti.
Hiyo hiyo unasikia shemeji yangu.
Eh.
Basi tumefika pale. Sasa mimi nikaona utalii gani wa kutembea kwenye magari? Si bora nitembea kwa miguu ndo naona vizuri. Nikamwambia nishusheni. Oh, hatuwezi kushusha hatari. Nikasema mimi nashuka kwa lazima, nikashuka pale kwa lazima. Nikaanza kutembea pale. Pa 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 pa.
Eh?
Hapa na hapa simba huyu hapa. Kidogo kumbe kuna chui, kumbe kuna chui na yeye ananimendea. Umeona bwana? Nilipiga simba siku hiyo. Piga chui, kamata chui, umeona?
Ah.
Kofi, kofi chini.
Eh?
Piga finga. Piga finga. Ng'oa ng'oa bega chini.
Eh, kwa ngoja nikuulize MoBiMbA kitu kimoja. Ushawahi kugombana na Simba?
Sasa wewe
Wewe ni balaa.
Simba tu. Wewe unasemea Simba. Hukusikia kuna na taarifa ya habari? Eti shemeji yangu hujasikia taarifa ya habari?
Mm.
Taarifa ya habari ilikuwa inazungumzia nani? Nani MoBiMbA achaguliwa kwenda jeshi la wananchi nani JW Ukraine. Nikaingia pale eh bana. Wakani mimi ndo nilikuwa unaona hivi vifaru hivi, unaona vifaru vya mnyororo. Mimi ndo nilikuwa naendeshaga sasa.
Baby, una enjoy hizo story?
Ana enjoy unafikia. Hata wewe atafika lini unafika Ukraine bila kukuhadisia. Umeona? Unaona bana. Kwanza mimi kielimu niko vizuri. Mimi unaponiona hapa nina diploma ya nani ya uzalishaji nani miundombinu. Unaona bana? Nimesomea nani, nimeenda hapa nani hapa nchi ya nani huyu hapa wanapolimaga sana nani mahindi.
Mm.
Ehe, hiyo nchi nimeenda mimi. Umeona bana? Nimefika pale nimesoma na nani degree ya mara ya kwanza, nikasoma degree ya mara ya pili, wakasema kwani usijiongeze na nyingine? Wakawa wameniongeza na nyingine. Nimekaa kaa, wakasema kwa nini usichukue na hii diploma?
Umeona? Ndio nikapiga na dikropa sasa. Nikamaliza kabisa. Unasikia?
Baby, unasikia vitu? Story za kutosha. Jaza, jaza. Najua unazisikia vizuri.
Sasa hata kama kwa mfano hizi nywele zako hizi. Unaona nywele zako hizi? Mimi na kiwanda. Ni mtengenezaji mdogo mdogo lakini kiwanda cha nywele yani kinaitwa kiwanda cha nywele ususi unini usukaji wa nywele entertainment. Kiwanda hicho.
Msikilize, msikilize tajiri MoBiMbA. Brother K. Huyu ndio Brother K MoBiMbA.
Shemeji bwana. Yaani shemeji yani iko hivi. Nyinyi mshinda kuelewa. Mtu akimwona tu barabarani mtu anaweza kumdharau. Kwa mfano mtu anaweza kumdharau. Mimi doctor ni. Mimi ni doctor. Uliza, mimi doctor. Daktari haswa.
Unatibu nini?
Mimi hasa ni magonjwa haya ya unasema?
Unatibu nini?
Mimi si doctor.
Wa nini sasa?
Yani kwa kutibu sasa, kwa kutibu ni doctor wa nani? Doctor kama yani kama doctor yani kama yani sasa magonjwa tu haya kama unaumwa malaria hivi. Hata duka la madawa. Mbona mimi na duka la madawa? Uliza. Shemeji. Gogo. Ah, shemeji. Gogo. Ah. Unaona sasa kama kuna kipindi fulani mimi pasinge kwa kuugua ugua. Ah, ningekuwa mbali. Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere. Tunagombania uhuru hapo, tunagombania uhuru. Uwanja wa nani pale? Nani Benjamin Mkapa. Tunagombania uhuru. Mimi yani mimi hapa, mwalimu hapa. Pasinge kwa kuugua ugua. Ah, shemeji. Story hizo sasa unasinzia tena. Pasije kwa kuugua ugua. Ah.
Baby, najua umeenjoy my story sana.
Ningekuwa labda nani?
Enjoy, enjoy, enjoy mama.
Ningekuwa labda mbunge, ningekuwa nini kwa kipindi kile sasa. Yaani mimi na Mwalimu Nyerere ndio tulo. Unafikiri Idi Amin ongeza kumkamata Tanzania? Idi Amin. Mimi na Nyerere. Idi Amin mwendo hapa kona. Naye raza piga mwendo, piga mwendo, mbio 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 mbio. Mwalimu Nyerere akawa yuko mbele. Nani shemeji? Mwalimu Nyerere akawa yuko mbele. Akamchota mtama chini. Mimi nikafika nikamkamata Idi Amin. Kofi, kofi, kofi. Nyonga masikio, nyonga masikio. Wewe. Idi Amin. Huyo Idi Amin sio nani, huyo Idi Amin sio kwamba eti ni yule wa zamani. Idi Amin yeye anakaa hapa nani Nyamanoro hapa. Ndo anakaa Idi Amin. Na kuna jamaa anaitwa nani Nyerere na yeye. Ndio tulikuwa naye. Maana Idi Amin nimwambia nimemwazima simu yangu, nimemwazima simu yangu, yeye anachukua simu akatoa betri, akanibadilisha betri. Wewe, mimi napiga wewe.
Mama la mama, enjoy, enjoy vitu story.
Mimi bwana.
MoBiMbA, mpe vitu, mpe vitu.
Nampa vitu story.
Mpe vitu.
Unajua kuhadisiana ni kitu kizuri. Sema wewe sasa uongei, upo kimya tu.
Kwa kweli nilipofikia nimechoka. Nilipofikia kilichonipa uvumilivu ni nauli.
Baby.
Naomba nauli.
Kwa baby umechoka?
Yaani hapa nimevumilia kwa sababu ninaomba nauli, naomba nauli.
Kani kuangalizia hapa nauli.
Unani story?
Ah, zimenitosha.
Story zimetosha.
Zimetosha, zimetosha, naomba nauli.
Unaona sasa?
Nauli shilingi ngapi sasa? Nikupe shilingi ngapi nauli?
Unaona sasa?
Nilipe na kusikiliza haya yote. Wewe nipe nauli ya kutosha niondoke.
Unaona sasa?
Hii hapa inakutosha mpaka nyumbani.
Unasikia nani shemeji?
Karibu tena.
Niache kwanza basi.
Karibu tena nyumbani.
Nimesikiliza story za Lucky hapa afu unanipa nauli 10,000 mimi wewe.
Huyu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa fala kusikiliza hapa. Ah. Yaani mimi haiwezekani bana, nimesikiliza story za Lucky hapa hii.
Baby, si ulitaka story?
Ah. Sasa
Kumbe
Mpe story, mpe story.
yaani nimekaa hapa muda wote nasikiliza story. Hizo story unajua mimi ningekuwa huko ningepata huko shingapi?
sasa shemeji, ngoja wewe usiondoke kwanza. Kuna moja sasa hiyo ya mto Yordani hiyo, nataka nikupe hiyo ya mto Yordani, jinsi tulivyovuka pale kwenda upande wa pili.
Niacheni, nimechoka.
Wewe
Eh?
nipe hela yangu.
Hela ya kupigia story tena.
Kumbe alikuwa anapiga story kwa hela. Amesema kabisa hapo kwamba amesikia story za Lucky. Ina maana amelipia hela.
Hamna hajalipia hela. Hapa tu nimempa.
Sasa amesema mbona hujabisha?
Si unaona nimempa 10,000 tu ya nauli.
Amesema hivi, amesikiliza story za Lucky. Ayo umempa 10,000 hiyo 90 kwa.
Eh?
90 iko wewe mwanangu.
Yaani inawezekana mimi nimekaa hapo mwenyewe nimeacha kupika bugali na kwenda kuna nini unaniambia nimpigishe story, nimpigishe story paka mtoto kakubali. Mtoto paka story analizika na story paka anasinzia.
Najua. Najua mjomba Mobimba, najua.
Leta sasa 90.
Labda nikupe hata tena na wewe ukale, nikupe hata tena ukale nyumbani.
Leta hiyo. Leta sasa hiyo leta. Mnapewa hela, amekupa hela story za laki, afu wewe tu una nani?
Hiyo inakutosha ukale kale ugali fresh.
Haina noma. Ugali tena wapi? Leta msosi basi. Tengeneze msosi.
Sosi. Sosi tena tunaona shemeji yako ameondoka.
Huyo ni shemeji ni?
Eh, huyo shemeji kaondoka.
Huo mchepuko. Wewe umeshaoa wewe.
Sasa sikademu ni mke wangu mtarajiwa tuseme hivyo.
Yaani wewe huwezi kuoa, wewe huwezi kuoa.
Kwa nini?
Sound una, sound una.
Eh?
Sound mna, hauna.
Sound si ndio sina. Mimi na sound hivi, hivi.
Wewe au sound gani? Au ukipata demu unaanza kumwambiaje?
Mimi
Ukipata demu kwa mfano, unaanzaje?
nikipata demu
Unaanzaje?
ninamwambia sijui.
Hamna kila kitu.
Eh?
Yaani wewe sema uelekezwe namna ya kutongoza.
Eh.
Ukifika pale unafika pale pam. Dada habari, samahani nikuulize swali. Alafu unamwambia mambo, anasema safi. Umeona? Kwa mfano sasa kuwa demu wewe, kuwa demu sasa, kuwa sasa demu.
Mhm.
Nani mambo?
Mambo.
Ah, wewe si unakuwa demu.
Ah, mimi ndio nani? Mimi niwe demu tena.
Sasa mimi ndo nakuelekeza, sasa ndo unakataa kufundishwa.
Haya.
Ah, wewe ndo demu sasa mambo.
Poa.
Alafu hapo unafanyaje hapo? Ngoja, ukisema poa, ngoja.
Nikisema poa,
Turudie tena mambo.
poa.
Nani vipi shwari?
Fresh.
Nani ngoja. Sasa mimi na daftari, ngoja nitakuja siku moja na daftari nikufundishe vizuri.
Amna, nifuate na kuongeza tena ukinifuata.
Bwana
Niletee.